Chumvi.
Mwaga maji.
Ndio.
Mwaga.
Tumwage maji. Ngoja tuendelee kuyamwaga bwana wewe, hatuna muda wa kupoteza.
Ah, time is very makangability.
Sasa ndio. Sasa magazeti pia ya hii leo ukiyasoma, gazeti la Nipashe linaandika babu wa miaka 70 jela maisha kwa kusafirisha bangi.
Unalo hilo.
Sasa msiniulize huyu babu
Mzee wetu ameenda kuandikia pabaya dakika za mwisho kabisa.
imekuwaje jioni kabisa
Ai. Babu jioni maskini.
anaenda kukutana na heka heka hizi katika umri huu wa jioni. Haya ndio aliyomkuta babu wa miaka 70.
Penalti ya mwisho. Maana hiyo unajua hiyo nani ndio Musa anazijuaga. Musa si mtu wa masinema sinema. Unajua majambazi yale watu fulani fulani beba vitu kwa akili akili vile. Au wapiga drugs kama hivyo. Wanakuwa washafanya fanya wewe, lakini anasema sasa nataka nipige moja ya mwisho.
Alafu ni
Moja ya mwisho afu inakuwa kubwa sasa. Nachukua dili ya mwisho mwenyewe anakuambia hiyo. Alafu inakuwa bonge la dili. Sasa hiyo lazima usanuke. Sasa hiyo lazima upasuke. Babu kapasuka dakika la mwisho. Babu kapiga piga kete kete wewe, miaka yote bwana kete bwana zimetosha. Piga gunia zangu za mwisho. Nipumzike, niachane na biashara ya haramu. Ah, babu kaja kwenye mfumo.
Tafuta movie mende inaitwa Triple Frontier.
Hivyo hivyo inakuwa story zao.
Hivyo hivyo.
Dakika moja ya mwisho mtu anasema ile.
Moja ya mwisho.
Autoboy. Moja ya mwisho autoboy.
Utoki.
Babu kana sada ya moja ya mwisho.
Utoki.
Na kubwa hii. Wewe kuna magunia huyo. Da.
Babu akaona ajaribu jioni,
Apige moja ya mwisho astaafu. Ah, babu anaenda kustafia jela babu.
akachukua ule msemo unaosema, akachukua ule msemo ule, kuna ule msemo unasema kwamba yani wanasema kufanikiwa hakuna umri.
Ah, babu anastafia jela.
Kufanikiwa ukiwa na miaka hata 80.
Hakuna kukata tamaa.
Sasa babu akasema ngoja nijaribu bwana.
Da.
Kujaribu himo watu wanaye.
Kaja kwenye mfumo nakwambia. Sasa babu anaenda kustafia jela babu. Mzaha mzaha.
Hii wewe miaka 70 alafu unaenda kupigwa kifungo cha maisha, maana yake wewe unaenda kufia jela.
Eh. Ah, noma na nusu babu. Baba msamaha ipite katikati ya rais yuko mbeleni, tuombe Mungu.
Msamaha inahusika kwenye masuala ya bangi?
Mpaka kifo na watu wanaachiwa.
Eh?
Wewe umesahau kina babu na nini?